Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RUSHAYNA.
Siko single.
Tuko hapa na RUSHAYNA. Anasema RUSHAYNA hayuko, hana mpango, hayuko na mpango, hakuwa na mpango, hata kuja kuwa na mpango wa kukaa single hata dakika moja. Kwamba eti yo ametoka kwa Manara, ametoka kwa Manara, amevunja ndoa na Manara, eti akae single. Ni kitu ambacho hakitokaa kije kitokee. Na hata sekunde moja. Huyu mrembo anakwambia hawezi kukaa single hata sekunde moja. Anasema yani yeye ni kama vile bandika bandua. Akubandika bandua, yani nina bandika bandua. Unaona bwana, si mtu wa kukaa single kwa sababu anasema yeye ni mzuri, mrembo. Ya nini akae single? Kwa nini labda akae single? Kwa nini akae single? Kwa sababu kaachana na Manara ndo akae single. Hicho kitu hakitokaa kije kitokee. Ni maneno ya huyu mrembo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na yoyote ni kuthibitisha kwamba bwana, huenda yale ambayo Haji Manara pamoja na huyu mwanamke chanzo chake cha kuachana kinavyosemekana ni kwamba eti penda sana wanaume. Manara ameshamfuma mara kadhaa. Juma Lokole anatuambia pia kwamba kule Dubai alitoroka kwenye hoteli ambayo alifikia akaenda kwenye hoteli ya nyota 5, sehemu nyingine kabisa, na inavyosemekana ni kwamba kuna mtu alimrequestia mpaka ile taxi na nini kaje kampeleka kule. Unaona bwana, wakajigijigi na nini. Kwa hiyo manake baadaye tena wakaja wakasema ni msanii kutoka Nigeria ndo ambaye anatoka na huyu mwanamke. Wengine wanasema mara ni Kigogo, anasema ni Diamond. Lakini mwanamke huyu anakiri kwamba bwana yeye hawezi kukaa single, na toka hata tu ameachana na Manara tayari kuna mtu ambaye yupo naye. Tayari kuna mtu ambaye yupo naye. Kwa hiyo haya maneno yote ambayo anakuwa anaendelea kwenye mitandao ya kijamii anacheki tu, alafu wako ndani wanakuchikuji, wanacheka, wanasema cheki Manara wako huko anakaribia kufa bwana. Cheki Manara wako huko bwana wanavyoongea kwenye mitandao ya kijamii. Yeye huyu mwanamke ndio maana anakuwa na furaha kwa sababu anajua yupo na mtu sahihi kwa sasa hivi, yupo na mtu ambaye anadate naye, na yeye bwana labda akishatokea kwamba ameachana anakuwa tena na mtu mwingine labda. Nadhani tuangalie hapo jamani video.
Mimi siko single wala sina muda wa kuwa single. Nina boyfriend, tunapendana, hata kama yeye hanipendi mimi haitonihusu. Mimi siko single wala sina muda wa kuwa single. Nina boyfriend, tunapendana, hata kama yeye hanipendi mimi haitonihusu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, umemsikia hapo huyu mdada anachokiongea. Anasema yeye hawezi kuwa single, hawezi kuwa single. Haji Manara akisikia hizi video ndo atazidi kulalamika zaidi na zaidi kama ambavyo alilalamika kwa kusema kwamba
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Kiswahili na kujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa Wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si block kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.